Unajua mtu aga amefungwa. Unadundaga tu nayo. So una hope idunde na nyuma, aje kidunda na mbele. Mtu wangu ni sura inakutana na
Niliona hiyo imefunguka juu. Alikuwa like didn't die for us since.
Unajua hiyo msalaba. Raia zinakwambia ai, kwani bia moja inaweza ku affect here?
Hapana.
Ai we. Si hata mimi nimewacha. Wase, mimi nakunywa vile nilikuwa nakunywa. Ai, unaona. Unaona ai yenyewe kama pia huyu amewacha.
Era iko kova inakuwa
Juu utapata raia zimetoa vitu. Ziko nje, mtu ameenda kuomba mahali pa kudoze, mtu wangu. Na keja, ako tu na keja. Ni kiraya hivyo mtu wangu.
Okay.
Na landlord unajua ni mteja wa nambari unayopiga.
Landlord na calamities hawasikizani.
Buda, mimi nakwambia mteja wa namba. Hakuna kitu udhi kama hiyo.
Iko Nini episode 449 tukisema like, subscribe and tell a friend to tell a friend.
Iko Nini. Yes.
Nyaje?
Fiti kabisa mtu wangu, uko fiti kabisa.
Niko fiti?
Niko bea mtu wangu, kana ni raru kuniraru.
Okay. Si tuko hapa juu unajua sasa raya yetu iko pale Uarabuni. Kuna vile ameenda ni sunbathing.
Ai. Ah, Buda.
I'm sure.
Sunbathing. Hakuwagi fan wa Amerix, lakini itabidi ameidu. Unajua Amerix ndio waga advocate for sunbathing. Hii ingine ya haga inaitangwaje? Kuna ingine ya balls. Hiyo ya balls na kwanga funny hiyo. Kuseti balls kwa jua. Usha seti balls kwa jua?
As in kuzi.
Zinapandisha testosterone.
So kama uko
Buda, unajua kuna time nilikuwa fan wa Amerix mbaya jo. Nika think twice nianike nini? Unajua mimi keja yangu iko na rooftop. Nikaanza kwanza before nitoe ile kimwadhara. Nikaanza kwanza kupeleka mattress juu, najifanya naotaga jua juu ya mattress. Siku moja jo nishaamua jo. Wacha balls zipigwe na solar.
Ziache kuwa deflated.
Ikakuwa ni the bad day. Ile siku wa mama upanda panda kuanika nguo. Mbona nilikuwa nakaa pervert. Juu nilikuwa nimevaa nini ka sweatpant.
So, okay.
Sasa ile niko solo na kateremsha keraya. Watu wakikuja na kapandisha tena kera.
So benefits zinakuwaga ulikuwa umeambiwa?
Ai, benefits za alafu Mwafa akaniambia kuna ile sasa ya haga. Vile niliambia Mwafa juu ya hiyo ball, sasa akaniambia sasa kuna ya haga. Yenye unafaa. Si tulikuwa na wewe?
Ile ya kusoak.
Ile unafaa uende ubend over kwa jua and then raise
Ile ya ku Raise kakutandike.
it on. Mzee, unajua kuna vitu zingine
As vitamin D as in.
unaweza kaa tu imagine msee akupate ukidu hiyo kitu and then akuulize, Ian, mwambie hapana, unajua mkundu yangu inahitajingi jua.
Once in a while.
Unajua msee anafikiria wewe ni mtu wa jirani. Ukianza kuexplain tu mtu, there's no other explanation.
Hakuna.
Because nikaanza kuambia unajua mimi mkundu yangu lazima ipigwe na jua mara kama 2 kwa mwezi. The next question ni kwa nini ipigwe na jua?
Unajua kaa inatandikwa, unajua lazima afikirie kuna kitu ingine pia inaitandika baadaye.
Inaita
You need some, it's in preparation for some other strokes. So kama uko Dubai unaweza check out Rai inachoma hiyo design.
Mwafu manzee yako kwa jua pale. Inaitwa sunbathing.
Inaitwa sunbathing. Unajua sasa pale nini? Think pia niliona kitu ingine huko. Nani Awinja ako hiyo design, ako hiyo base?
Oh, inja pia kwa huko.
Ako na nini? Chichi kale tule tu motorbike toa huko desert.
Ya, twa sand mtu wangu. Unaka yani kiraya nakajua.
Okay.
Na ako ukiwa Dubai na hujafanya hiyo mzee, hakuna kitu unatuambia. Unajua Dubai nyumba inaweza kuwa anywhere. Skyscrapers ziko mpaka Kilimani mtu wangu, tuletee hizo. Lakini
Anaweza kuwa tu pale close to Ngwaro.
Buda ako hapa hapa hill. Anasema check the view, check the view what?
Sky ni moja, eh?
Sky ni moja. Lazima tuone Burj Khalifa, sababu Burj Khalifa ukifika juu, ukiangalia window unaona mawingu mtu wangu. Unajua hivyo? Ai.
Oh, ni skyscraper.
Hiyo ndio skyscraper.
Hiyo si
Hizi zingine si skyscraper, hazijafika kwa sky.
Ni high rise buildings.
Hizi ni high rise building. Hizi ni affordable housing.
Wewe ushai nini?
Ai, ai, ai.
Ushaiondoa na majuu? Because unajua Raya alisema kama kuna nchi haezi jaribu uhuni ni area yote ya Waarabu jo.
Ah.
Alisema huwezi try.
Oh, hakunaga mapoko.
Kaambia juu sasa I think ako safe. Unajua sasa ameenda hiyo sector na I think ako na mama kwake.
Ah.
But so long as unajua nini akiwakilisha alafu aseme alhamdulillah at the end.
Lazima.
Anaweza safisha ngono, eh.
Unaweza safisha huko.
Ushai nini? Ushaiondoa na nini nchi jirani?
Ah, zi.
Si nchi jirani. Ushaiondoa na outside the country tuseme ama tu DNA zako zimekuwa tu na
Ah. Ngono yangu mtu wangu ni Kenya.
three regimes.
My DNA is Kenyan.
Moi alideal nayo, Moi, Kenyatta na sasa Ruto.
Kibaki. Ni 4.
Ah, four.
Si 3.
Okay.
4 regimes mtu wangu. Nimekuwa DNA yangu nimekuwa kisamba. DNA yangu haijatoka hapa hivi Kenya.
Ruto unafaa ujaribu ende.
Abuda lazima ndaingia Dubs. Musema nikiingia Dubs. Burj Khalifa mtu wangu uko juu. Uko juu kabisa. Naambia yule jamaa kwa juu unajua ni Mkenya. Wakenya nilisikia ndio wanafanya hizo majobs. Reception nini? Naambia ndugu wewe ni Mkenya.
Oh, supervisor.
Nataka room ya mawingu. Naambia madam we are going to the sky. Hii ndio skyscraper. Wacha na za Westlands. Nyumba ya ghorofa 10 unaita skyscraper. Ndugu yangu lazima akatembee.
Floor 120.
Mawingu ikiwa hapo bro.
Penthouse. I think those are juzi naitwa penthouse.
Penthouse. Nimeona Wakenya kadhaa wameenda hapo. Asia pia alikuwa hizo ma area. Ile time ya matching shoes.
Oh, ilikuwa hiyo haikuwa ese?
Zi, Buda mu keep track mbaya.
Ah.
SA alikuwa solo. Dubai alikuwa na mraya.
Okay.
US alikuwa na mraya. Mu keep track mbaya.
Okay. Sawa sawa. Yeah, so huko area Dubai as in look out for, of course, haezi choma hiyo design. Look out too for mse ako na dread. And then yeah, unaweza mkotea
Mgotee manzee jo, wache kaka kamrarukie manzee.
kama uko hapo, unaweza mkatisha lap. I think ako hapo for
Mkatisha lapa. By the way, kama una watch ukiwa Dubs, Raya kwa Dubs. Najua bado atashoot episode kadhaa.
yeah.
Raya lazima shoot episode kadhaa.
Sasa si the fact that tuko hapa, wacha tu represent, na kuna story kadhaa zenye zimekuwa zikihappen.
Yes.
Ah, pole jo, no, unajua wewe unamona, eh? That's why unaona no, at least nimerepresent na black jo. Unajua as a former totomisa. Unajua sasa papa aliamua
Baba Mtakatifu.
ni baba mtakatifu, the Pope.
Anaitwa Baba Mtakatifu.
Alikachora on Monday.
Baba Mtakatifu ni Francis, ndio?
Yeah, oh, pia ni Francis, eh?
Yes, Francis kama mimi, my namesake, Baba Mtakatifu wa kanisa la Kikatoliki duniani.
Yeah. Yeah.
Papa Francis. Aliaga dunia.
Okay.
Huzuni tele brother.
Okay. Yeah, nani niliona Jesus ascended, yeye aka descend.
Ai, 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 bro, ni nini mzee? Usilete mchezo. Unajua nimeona watu wengi sana wanaleta mchezo. Nicheki kuna jamaa anasema papa ako na black eye. Watu wacheza ovyo.
Ati black eye. Oh, juu ni open casket.
Ai, lazima ionekane mtu wangu.
Ni open casket.
So unajua amepigwa na sola sana, si unajua tu.
Kuna vile.
So akai vile hazini nafaa. Because unajua lazima wase wakamkukisi. Unajua lazima akisiwe.
Oh, yeah, juu kuna rapa fulani anaitwa Chino. Yeye husema I'm like the Pope kissed the ring. How can I be anything else with so many tendencies of a king? Oh, so niyo.
Aya.
Ah.
Lazima mkakisi.
Na kama alienda na kaswende. Unajua kuna zile disease.
Anaga kaswende mtu wangu. Mbona?
Unajua inaweza kuwa alienda na kaswende alafu you have some pop, eh? You have some pop disease hapo.
Buda, Baba Mtakatifu ni celibate jo. Akona kitu kama 50 years hajaondoana.
Uko sure? Uko sure?
Mtu wangu, si hivyo ndio dini inasema.
Okay, sawa sawa.
Ni celibate, ni nini jo hiyo?
Anaweza kuwa sema dini kumbe wanakuanga D9. But hapa Kenya kuna vile Pope amekuwa akimuoniwa through our baba.
Ay, ay, ay.
Unajua sasa tuko na ni kuna ati baba mtakatifu na sasa huku kwetu tuko na baba mtakakitu.
Ndio hiyo.
So mi sikuwa najua
Baba.
ati Pope amekachora. Niliona, I think ni post ya Cyprian. Kulikuwa na rumors before that Pope amedie like few months ago. So nikaona, ah, hii si ni ile nini yake tu bado. And then sasa nikacheki from other media outlets, nikaona, hey, by the way, hiyo kitu inaweza kaa kuwa ni real news. But sasa ilikuwa ni picha fulani, ni AI ya nani, ya baba. Ya baba, saa baba wetu. Kama amekwa kale ka nini, kale kangepa ka Pope. Ati ilikuwa ni Raila Patrico. Ati Raila Patrico nini for Vatican.
Dominico. Ai, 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 ai.
Sijui kama ulizicheki na ni kali.
Nimezicheki ni kali mbaya sana.
Yeah, ni kali.
Wase wanasema Rao tenda hiyo inaitagwa candidature.
Candidature, eh?
Ya Pope unajua inaga story mingi. Pope inaga story, si lazima tu kuwe cardinal. Na ule cardinal tushaikuwa naye ni Cardinal Otunga. Unammezea? I think alikachora.
Sa tuko naye sahi. Njue.
Na huo ni mtu mwenye Rao anaweza enda kwa familia yao na apate through pass.
Okay.
Semeni mimi na Otunga tuko kimoja na apatiwe hiyo candidate.
But
Aya, but manzee jo, baba manzee uchongolewa jo.
yeah, but
Baba hizo vitu zitamfuata, acha nikwambie tu kweli. Yaani hizo unachiki hizo vitu za kuenjoywa. Amerun for everything. Hizo naye haezi epuka. Haezi epuka. Hata sasa wasee waseme ati for example tunachiki vile Museveni amekuwa kanamnukia mpaka kutembea ni.
Yeah.
Sasa for example aondoke. Unaweza kitu wa Kenya wanasema baba, it's your time to shine.
Oh,
Wase wakimuenjoy mbaya sana. So yeye azoee tu. Azoee tu. Nimeona wase kuna of course akona wale madayari wanasema tu wacheza ovyo. Lakini kuna raia tu hazitambui.
Yeah. Nani umadha ndio alini surprise. Naitwa nani? Esther Passaris, eh? Ni women rep wa Nairobi County, eh? Putting Raila in Pope clothes. That is so disrespectful. You should have respect for Raila Odinga, the 2 billion Catholics and the Pope. Yeah, alikuwa amezusha. This is what she said.
People on social media, the ones who have no respect, actually painting a picture that shows that they have no respect for a man who lived with God and ruled and over 2 billion people as a spiritual leader. By putting Raila's image and putting Raila in pop clothes, I think that is so disrespectful. I want to tell our Gen Zs out there, there are those of you who have stand for certain values, and we respect you for your values, but do not allow those values to be undermined by those that have no respect. You should have respect.
Kitu ya kwanza nani amemwambia hii ni kazi ya Gen Z. Unajua saa hii kila mtu anaweza fanya. See, you have computer.
Mimi niko na kompyuta, tunaweza fanya hiyo kazi haraka sana.
Yeah.
Unajua yeye au kulingana na hao viongozi wa saa hii wana believe tu wasee wa young ndio wako na ubaya. Sisi wasee wengine wote tuko sawa, tumeingia box, tunangoja uchaguzi. Tuchaguane tena. In fact ukiona review mob, sitakudanganya.
Yeah.
Wasee wanasema tu, nimekuwa nikiangalia hata kwa TV, the Gen Z factor. It is the Gen Z to remove sijui governor nini nini, to remove president. Yaani sisi wasee wanatudharau mtu wangu. Unaona ni kama si hatu exist. Ni kama si hatuna power.
Yeah. Naona ni upumbavu cause okay, wamesema you should have respect because of Raila na nini. You know when ile time wana embezzle hizi funds zikiingia kwa mfuko yao illegally, it's alright, iko sawa.
Iko sawa.
But sasa hii because of wase wameka, and it was just funny, it was just funny.
Ni kujibamba, ni kujibamba. Unajua Raila naye, Raila atachongolewa. Hiyo haezi epuka.
Atachongolewa hata saa hii FKF. Huko kuna uchaguzi. Utasikia raia, ai baba, wewe ni patron wa Gor Mahia ni nini? Cheza kama wewe.
Agwambo.
Because unajua inakuwaga tu hivyo. Amerun so many times mpaka sasa hivi amekuwa synonymous na run.
Ni athlete kwa hiyo sector.
Because nakumbuka siku ya AUC, one thing nakumbuka alisemaga ni hadi nikianguka, nimeanguka mara mingi si. Hiyo ni one thing alisema ile time yenye tulikuwa tunasema atadunda.
Yeah.
So alijibu akasema hata akidunda tucheze chini, hiyo si kitu ya kumshtu.
Yeah.
So kutoka hiyo time wase wakaanza kusema hii raia imezoea kurun, so hauwezi mshtua na kurun.
Ah, ni sawa sawa na nini kamadha like okay, debate kama hiyo tunaenda kudebate galleries, phone galleries kwa house of sikia jo, unajua vitu zingine si uchoma picha.
Hii hapa Saris. Unajua Passaris mimi mumsikia tu ile, si ati mumsikia ni kuwe na opinion. Mumsikia tu for entertainment purposes. Because naona gana kwanga ametuparada. Wala inaona gana kwanga ametuparada mbaya. Juzi azini yeye juzi amekuwa kwa Ruto anasema tuheshimu Ruto. Sasa ako tuheshimu Rao. Azini unaona gani mtu wa kufuata upepo. So mimi nimemsikiza tu nikasema ni sawa, acha ajiachilie.
Okay. Nini nilicheki pia tukistick na the house. Nani waga na cheo gani?
Nani?
Anaitwa nani? Milioni Omanga.
Omanga. Omanga si alikuwanga nominated ama? Sidhani kama
Kuna cheo fulani alipewa akakataa.
kuna CS ama? Ni CS?
After that sijui aliambiwa sijui what. Kuna chair hizi maboard. Hizi maboard jo.
I think ilikuwa ya Nairobi River.
Oh, jo.
Ni ile alikataanga kiraya. I think ilikuwa ya Nairobi River kama sijakosea.
Oh, hey, hey. Hey, commission. Hey, commission jo. Oh, so tupatie hizi kazi wanakataa jo.
Ami wakindunga Nairobi River, mimi niko tu sawa.
Mimi na swim.
Mimi Nairobi River zimepitia Githare. Na tu kwa raya zangu za kawaida. Sasa mkae mkijua mto ni yangu. Wale watu ambaye mnakunia kwa mto. Raya zinaweza nitoa mbio. Zinaweza nitoa mbio. Unajua kwanza time kama hii. Time kama hii ya floods. Time mto inakuanga safi. Inakuanga safi. Come one week later after kunyesha. Utapata raya ziko, eish, kwa watu wanakunia na rating ile juzi imekuwa safi. Ai, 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 lakini alikataa hiyo job.
Ele. Oh. Na since I think sijui kama ni last week. Last week ndio kulikuwa na nini archaeologist pale internet. Walikuwa wamedig up site fulani alafu wakasema ati wamediscover ngodha yake.
Suari. Lile lisuruari.
Na since then amekuwa akibadilisha gari kaa ngodha. Eh?
Ai, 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 ai. Na anabadilishaga ngoza.
Guy jo. Sijui before mpumue.
Anabadilishaga ngoza.
Hey, anaanza na Range.
Nimeona juzi ako na ingine, juzi amekuwa na ingine.
Tena Bentley. Sijui sahi ni Land Rover.
Sijui 2025, sijui nini. But wacha niseme mi siwezi nikamjudge. Unajua ni kwa nini? Kuna watu wanakuanga na obsession fulani. Sijui kwa ushaemezea. Juzi Murkomen ametuambia yake ni mawatch. Ako nazo mpaka
A weakness.
weakness yani mpaka alikuwa anaambia Obinna, me I don't know what is my problem. When I walk next to Gucci, I just enter. Ulicheki hiyo interview?
Like, yeah.
Mpaka anasema it is something I can't control.
Anaingia Gucci anasema, how can I be this Uchi? And you're just here. Okay.
So unaweza pata huyo manga labda yake ni mandae.
Yeah.
Akiona tu ndae mpya, hata afadhali auze ile yenye alikuwa nayo abaye.
Aleta ingine.
Lakini saa shida ya Wakenya ni anatoa wapi hela? Unaweza penda magari but unajua saa ukiona raya kama Elon Musk iko na ndae mpya every year, unajua huwezi uliza wapi anatoa pesa.
Yeah. Yeah. Unajua tu ni Starlink. Yeah.
Lakini kuna mtu ukiona gari lazima mwanze kujiuliza, hey, Omanga mara ya mwisho ulikuwa umepewa contract ya State House, unakumbuka ya 900 million, ilikuwa 900 million?
Ile ya nini? Ni furniture ama?
Yeah.
Vitu kama hizo.
Ilikuwa Bonga hapa na Raia alisema 900 million.
900, eh.
So kama ndai moja ni 20M.
So tuko na few, eh.
Tuko na few more ndai. Zinakaa.
Iko Nini, Linebet imerudi na this time imerudi na ubaya kabisa. Ni kwa nini? Kuna vile apart from kupata 100% bonus on your first deposit ukitumia the promo code MWAF, kuna very many gifts zile tuna give out. Kuna vitu kama power banks, kuna hoodies, kuna t-shirts, kuna flasks, na all una need kufanya tu ni kuingia kwa linebet.com alafu kutumia promo code MWAF. Usisahau hiyo link iko hapa kwa description. Cheki, link iko hapa kwa description. Apart from that, all your winnings zinakuja zikiwa tax free. So unangoja nini? Ingia kwa linebet.com. Wacha turudi kwa show. Iko Nini.
Nilikuwa nasema mi sijui position yenye ana hold, but nishaona kuna picha anakuanga amehold position moja for quite some time.
Ai, ai, ai.
Think Bentley zinanyambishwa you guy.
Acha na Omanga,
Wacha amange jo.
Acha na Omanga.
Wacha amange.
Manzi alikuwa lakini kwa dem mwenye kwa saizi yake anajua kuanika.
Okay.
Dem mwenye kwa saizi yake unajua ako flexible.
Okay. Ah, okay.
Ako flexible. Si yeye, unajua kama amesimama kiuno ionekanangi. Lakini akipiga magoti.
Yeah, so I'm talking to Nini.
Yeah.
Do you see, to go back kwa Pope kiasi, is there a possibility of a black pope? Juu kuna raya tatu hapo naona ziko nini, ziko kwa lineup.
Oh, ziko kwa hiyo nini?
Sijui kama ushaicheki picha nini, video fulani yenye makardino. Makardino si ndio wenye wako just after Pope, eh?
Makadino ya, mama Kadino ndio huchaguliwa ya.
It's yeah, from that papal position is the cardinal. So kuna sijui ni nini, one of the services ni kapicha, ni video fulani ushinda ikitrend, anagotea akigotewa na cardinal white color, anamkiss mkono.
Kama mkono ya.
Guy, kuna raya fulani, I think kuna raya ya Ghana na kuna raya ya Congo. Kwa hao nini favorites to be the next pope, alienda kuweka mkono juu. Nani alilenga? Francis. Francis. So for you, do you see, is the world, because it's funny thing, eh? This won't be the first black pope to be elected. Unajua hivyo?
Washa elect mwingine?
Yeah, like uko hundreds of years ago. Sijui aliwatoa wapi. Yeah, nilicheki Hilary akibonga hivyo.
Oh.
Yeah, see the first time.
Ah, lakini sasa tunataka saa hii mimi na support. Inaweza fanya hata nirudi Katho. Because ukiangalia ukweli wa mambo brother, sisi tu ndio tumebaki na hiyo dini.
Nigga pope.
Wazungu hawako kwa hiyo dini.
Hawako by the way.
Angalia nini, watu watakuwa naenda juu watu wanaendanga Vatican.
Yeah.
Watu watakuwa wanaenda Vatican mazishi ya Pope. Naona population ni sisi, Wahindi, wase wa kutoka Brazil, South America, South America na Africa ndio tumebaki.
Yeah, Brazil. Yeah, South America. South America. Kwanza sijui kama ni cocaine hicho. Ushai notice?
Wanakuwaga kibao mbaya na wanakuwaga Katho, si ati ni church nyingine, Katho.
Kama ni ma sekta ingine futa everything, eh? Ukiangalia tu hizo mainchi za South America, ukiangalia tu society inakanga tu rotten. Kama ni mangwati wako tu position 1.
Kabisa.
Madre ndio hao. Ukiangalia Colombia, uangalia sijui nini. Ukiangalia sasa nchi kama unachiki nchi ya Pope ni Argentina na sasa Uruguay hawapendi nini rangi nyeusi hicho. Lakini kikamkwa dini hicho.
Maria anaitwa Maria Guadalupe.
Ni Rio de Janeiro mahali wameka nini?
Si ndio? Maria Guadalupe. Maria de Guadalupe. Maria mama wa Yesu, mtu wangu.
Okay. Oh, aliapia.
Si ndio?
Ah, hiyo ni coke jo.
Unacheza nini?
Hiyo ni cocaine. Hizo ni hallucinations.
By the way, Brazil unaweza kutolea tu chrome. Piga tu magoti. Maria de Guadalupe, Maria utaona na kuacha. You believe in Maria de Guadalupe? I cannot shoot you.
Obrigado.
Obrigado, obrigado. Ai. By the way, kwanza Brazil. Unasikia hiyo nini ya kukiss hata maring, juu wakati ukiss kila kitu. Kiss sanamu, kiss ring, kiss msalaba, kiss kuna vitu kaa 10. And then ile wajua ile nini pia lazima ikisiwe. Ile sakramenti because inakuwaga mbili. Kuna ile yenyu ndogo na kuna sasa ya misa inakuwaga big. Ya misa inashikangwa na mkono mbili, si mkono mmoja. Lazima ikisiwe.
Oh, ile
Na ile inavunjwa kile unasikianga kaka kaka kaka.
Ile inavunjangwa kiraya.
Unajua ni kiwaffle.
Mm.
Ushaikula waffles?
Yeah.
Si ni kiwaffle mtu wangu.
Mm.
Unasikia sasa mtu wangu.
Yeah.
Zinakwanga sakramenti mbili. Kuna ile yenyu, na kuna sasa ile ya padre.
Mm-hmm. Yeah.
Ile bigi mtu wangu. Kaka kaka kaka.
Mm.
Pigwa vunjwa hapo mtu wangu, mnapewa huu ndio mwili wake Yesu aliyekufa sababu yetu.
Mm. Yeah. Mm.
Kuleni mwili wake Yesu. And then sa wine inamwagwa mtu wangu, red wine.
Mm. Mm.
Hii ndio damu yake Yesu iliyomwagwa sababu yetu.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Katiririka.
Katiririka.
Mm.
Sasa ikikuja kwa wine, padre apeangi raya za kawaida.
Mm.
Hii ingine tu ndo mnapewaga.
Ah, hiyo ni dipping method.
Wine waga anaitandika.
Ah, kwetu si kuna tumbler.
Waga anaitandika. Kuna pasta padre. Waitagwi mapasta wakati, waitagwa mapadre.
Na padri, eh? Fathers. Mm.
Fathers. Kuna mmoja alikuwaga kitambo tukiwa watoto misa. Najua wase wa St. Teresa's wanaweza mkumbuka, alikuwa anaitwa Father Groll.
Mm.
Mtu wangu alikuwa na kamnayo jo.
Mm.
Alikuwa mtu wa kukata maji. Unajua sasa toto misa ndio umwekea.
Mm.
And then sasa anaichukua anaibless, hii ndio damu yake Yesu iliyomwagika sababu yetu, ikunyweni mkumbuke Yesu Kristo.
Mm.
Na unamwekea kiasi.
Mm.
Alikuwa unamwekea tu pa.
Mm.
Akimaliza kupiga mtu wangu anachukua sasa ile boti. Wasi walikuwa wanammezeanga.
Eh, yeye alikuwa na kunywa kumkumbuka Yesu Kristo ama kumsahau.
Alikuwa anatoa wait.
Unajua unaweza ona. Ushangae, ndugu, kweli uko sure tunamkumbuka kweli?
Alikuwa anachoma mzee. Mkimaliza hiyo mass anakuwa tei.
Eh.
Anakuwa tei.
Eh.
And then akitoka kuna time nini, alafu alikuwa anachoma fegi.
Mm. Okay.
Unajua katho by the way watu choma fegi kwa compound. Unajua unamezeanga hivyo?
Yeah.
Unatoka tu hapo nje ya church.
Mm.
Una bless, alikuwa anadu hivyo. Kwa anatoka nje ya church.
Mm.
Ana bless fegi and then akiwa tu na hiyo nguo mtu wangu.
Mapafu zake. Mm. Eh.
Alafu anarudi.
Eh.
Ananuka fegi mbaya. Sasa mnashindwa fegi inanuka wapi?
Eh.
Mapadre bana, mapadre.
So I think, yeah, Africa vile umesema, we deserve, cause kama kuna nini continent wenye tumeachwa in the dark, hakuna siku hizi ni mabrothel.
Sisi ndo tunaamini na Katho. Bro, unajua Europe hakuna Katho siku hizi. Unamezea hivyo? Kitambo nilikuwa naangalia sherehe za Pasaka, tulikuwa tunaonyeshwa za Europe.
Mm.
Siku hizi hatuonyeshi za Europe.
Mm.
Hiyo kama njia way of the cross. Siku hizi si ndo tumeimaintain.
Mm-hmm.
Walami waliwacha.
Mm.
Kitambo ni walami walikuwa naidu, eh?
Kuna raya Philippine pia, Philippine by the way, 93% waga kadho.
Oh, wamekashikilia pia hiyo design.
Na huko kuna kuanga na makatel.
Kato wageri ya wakati.
Sasa kuna raya ilikuwaga every time lazima angekuwa crucified. Like kuna time alikuwa ni record four times na yake ilikuwa ile serious ya nail. Ile anadungwa nail kwa msalaba. Ulicheki raya fulani? Sijui ilikuwa ni country gani? Kuna ka video. Kuna raya fulani ilijaribu hiyo way of the cross na kumalizia sini ile pia kusulubishwa
Pale Kalvari pale.
pale Kalvari. Ulicheki hiyo video? Raya nini si aliekwa kwa hiyo msalaba, alafu sasa si inaerectiwa sasa
Nilimcheki Kalvari ame.
akadondoka.
Akadondoka. Yeye hakuwa amewekwa misumari. Yeye alikuwa ameshikilia tu because unajua nilishindwa. Ametokaje na mtu waga amefungwa. Unajua mtu waga amefungwa. Unadundaga tu nayo. So una hope idunde na nyuma, aje kidunda na mbele. Mtu wangu ni sura inakutana na
Niliona hiyo raya imefunguka juu. Alikuwa like didn't die for our sins.
Unajua hiyo msalaba kwa wale ambao wanaelewa, wale wa Katoliki inakuanga na ki ring.
Yeah.
Hizi rings wasema carpenter wanazijua.
Mm.
Kinakuwa ni kiring, kiko na round ya kupigilia misumari, but ni kiring ya kuweka makamba.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Zinakuanga hata kwa hizi masanduku za maiti wanawekanga ya makamba.
Yeah.
Unaona? So hiyo ring lazima mbalance.
Mm.
So since msalaba ni big, wewe uko ile side, mimi niko hii side.
Mm.
Nikipeleka juu naipeleka juu. Sasa unajua since ni miti inaweza zungu.
Naweza, oh, pale kwa base.
Inaweza ilianza si ndio? Alafu kuna mmoja alikuwa na anania mbaya. Kuna mmoja alivuta excess. So kwenda kutwist Hii raia I think iliona wale wase walikuwa down. Unajua wase walikuwa down walifunguka.
Jesus is coming down.
So kina wale wase wanafaa kuweka mamawe kwa hiyo shimo, wanini wametoka mbio. Si unaruka mtu wangu.
Eh. Ah, eh.
So najua kuna war ilitokea huko chini. Ni vile hiyo video ikuendelea. Ule msee aliharibu hiyo scene.
Kuna mchezo ingine jo siwezi try, but wewe kuna video ulikuwa unanishow hapa ya nini ya it was during the mass, eh?
Ya Pasaka, ilikuwa Pasaka hiyo time ya Easter hiyo.
Time yani it was on Easter Sunday.
Yeah, hiyo Yesu akishapigiliwa.
I don't know, ni sijui hizo ni, of course I've not seen that, eh? Yani nimekam kurealize ni kadhu choma tu, nini kama ni vile tu waga wamecheza chini, lakini wangekuwa vishasha asione difference ya Israel ni never. Hizo nini walikuwa na kiss?
Yesu alinini, unajua alidungwa katika ubavu wake, si kama unajua.
Hapa.
Na katika ubavu alidungwa vitu mbili zilitoka, maji na damu.
Okay.
Unamezea hivyo mtu wangu. Na pia huku kwa mguu pia alidungwa. So vile alidungwa na nini, so hiyo place kwa ribs ni special mtu wangu. Hata kucheck kwa hiyo cross vile utengenezwa. Hiyo na eh?
Ni special na?
Siko na bless.
Oh, juu uweka nini alafu unaweka mark ya mpini hapa.
Si ndio maki ya upini. Hapo sasa ndio mahali wakato ukis mtu wangu.
Okay. Oh, the sauce.
See you died for me. You died for me. Si mtu wangu ni si ndio hiyo. Lazima mkisi hiyo ribs.
Okay. But aka kitu kako kalikuwa kanakaa ni kama kako na deki.
Kalikuwa nayo. Kalikuwa nayo because unajua kila mtu alikuwa na kiss.
So 2025 saa dick pia ni sauce ama?
Zi. Ule jamaa alitengeneza hii nini alikuwa pava. Tunajua hizo vitu zote hutengenezwa bado na watu.
Oh.
Unaweza pata ile raia utengeneza hizi mastatue za kato.
I decided to give
Labda ni raia ilikuwa magode ikasema, acha nicheze na akili yao. Kaeka Yesu kama membao.
What would Jesus do? Ilikuwa fun. Alafu naona katoi fulani, of course naona wasio na ukikiss kanapanguzwa.
Ilikuwa funny sana mzee. Inapanguzwa ni special. Kiekwa tu lips zako inapanguzwa. Inapanguzwa na kaserviette mtu wangu ama ka wet wipe.
Okay.
So ile raia ilinibamba ni ile ilikuja na katoi mtu wangu. Unajua katoi kwa hizi vitu ni mpya kwa katoi. So akaa na rada nini inaendelea.
Akaelewi.
Akaelewi jo. So anajaribu kukashika mtu wangu ameweka tu lips kwa nalenga mtu wangu. Ai, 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 ai. Mpaka wale walikuwa hapo hivyo wakashindwa ni aje kunaenda.
Tudem fulani hapo hivyo tulipasua mbaya.
Tulipasua.
Tulijua like, we know this. We've had
We know this, we know this. Unajua hao ni sisi. Au unajua mimi niko na picha zangu mother akinipeleka hivyo. Kato. Si tulizaliwa kwa Kato mtu wangu.
Yeah. That's why si ulikuwa Toto Misa. Yeah.
Tulipewa. Tulipelekwa hivyo.
Okay.
Mpaka hizo za kukiss, mpaka sanamu. Mtu wangu naomba kiss. Kiss ndio ubarikiwe. Bro, unaenda hapo chini unaka kiss kiraya. Unajua Kato by the way inakuanga na sanamu mob sana. Ushaimezea hivyo. Kuna sanamu ndani ya kanisa.
Kuna Maria, kuna okay, sijaenda as much, sijaenda Catholic as much.
Hawatambuagi Buda Yesu.
Well, carpenter.
Hakunaga sana.
Wanatambua tu kazi yake.
Hakunaga sanamu ya Buda.
Anasema ni mtu wa mkono.
Hakunaga sanamu ya baba ya Yesu, ni tu ni Maria peke yake. So kuna kuwa tu na Yesu na Maria hizo maeria. Na kuna kuwa pia na mamisalaba kibao sana. Different sizes and shapes.
Okay.
So hii walikuwa na kiss ni ile ndogo. Hiyo ni chachi ya Ocha. Chachi zile kubwa kubwa hapa nai. Mtu wangu anakuwaga kubwa. Kuna ile mpaka unashika tu kichwa ya Yesu unaipiga kiss kwa hiyo mahali penye unajua ni mahali palitoa blood.
Okay.
So mahali penye aliwekwa hiyo thorns.
Na hiyo mpini, yeah. Mali alipiasiwa.
Mtu wangu jo. Ako ka blood.
Okay.
Unajua alikufa sababu yetu. Mtu wangu katoga kwa serious.
Lakini na is it as it related, because wewe umekiss wood ngapi? Naona ile kitu inakuandama tu ni mashida mtu.
Si Nilikwambia kuna time nilipewa punishment ya kupiga hiyo nini? Hiyo rosary. Unajua rosary lazima uombe yote.
Okay.
Hauombagi nusu. Lazima ufanye hizo Our Father who art in heaven hizo time zote.
Yeah. Oh, okay.
Nimezi nini mara mob sana.
Oh, ni hizo mara 10.
Eh?
Basa tukistick na hiyo, kuna time sijui kama ushaikosa usingizi. So nimejipata tu ni juzi. Nimejipata tu nimeamka nashindwa, sasa nitaduaje sasa? Kaingia mtandao, nikaanza tu kuscroll Instagram, eh? So napita tu mastori tu 1 2 1 2, nikakama across raya fulani. Hiyo raya ikasema, nini, can you just Google the calendar of nini? Alikuwa amesema go to your Apple calendar. Of course niko na Apple calendar.
Oh.
So
Kona hapo. Mi sina hapo. Kwa wale wanashindwa mbona ana insist ako na hapo. Mi sina hapo.
so niko
Mi niko tu huku sina hapo.
siku hizi unajua najaribu kunavigate, eh? So nikasema
Buda lazima nini tuambie mraya ali upgrade. Aha.
So ilikuwa imesema Google the year 1582 and then whatever you do it's up to you now. So nataka kupatia tu these I don't know, au niambie what's happening.
1852.
Hiyo ni October 1582. Sijui nini utacheki hapo. What's not happening?
Oktoba. Okay. Thursday ilikuwa tarehe. Hizo siku zingine zilienda wapi? Huh?
Exactly.
Huh? 15, 16. No, ni kama date zote ama. Huh? 1, 2, 3, 4.
So from tarehe 4 unaenda?
Tarehe 15.
Yes. Walitoa siku 10 jo. Unajua nani alitoa hizo nini siku 10? Ni Pope.
Nani? Huh?
Ni Pope.
Huh.
Alikuwa anaitwa Gregory. So yeah.
1852. Okay.
1852. At sasa walikuwaga na issues na dating because walikuwa nasema every year wakicalculate walikuwa the Julian calendar now.
Alitoa za nini sasa?
Julian calendar, I think ni Julius Caesar. Unajua kuna time hata hakukuwaga na August. Tulikuwa tunafika June tunarudi Januari. Yeah.
Oh.
Yeah.
Oh, akaongeza miezi zingine.
So wakacheki kuna time saa now years later wakaanza ku nini ku dispute the Julian calendar, wakasema there is always some time lost in wakicalculate like at the end of the year wanaona kuna time wamepoteza juu hata hizi siku za leap year hazikuwa zinaingiana. Juu pia walikaa chini wakasema ni aje, hizi vitu zitakuwa zinaappear sijui after 4 years sijui nini. So now tunatumia the Gregorian calendar. Unajua Mayan calendar ilikuwa imefika nini hadi 2012, eh?
Oh.
Yeah.
Mayan calendar. Hiyo ndio.
Yes, so una imagine umeamka tu siku moja ni tarehe 4, alafu amke the following day ni tarehe 15. Uko like buda.
Hiyo inapelekana poa na wale watu wanapatanga advance ya mwisho katikati ya mwezi. Zile raia waga zinapataka advance. Buda unaamka mwezi ndio imeanza, umelipa rent kesho yako kwa bazaar. Namna gani bana? Tarehe 15 bana, pesa yangu iko wapi bana? Hiyo advance bana, mbona huja process? Kwani ulikuwa uangalia kalenda?
Juu kuna kitu mi hunishangaza, eh. Tuseme missionaries walikuja Kenya, si ndio?
Yeah.
Si tulikuwa tunatumia kalenda gani
Si Ethiopian. Ethiopian wako 2012 sahi.
sisi?
Hauna rada? Buda, hebu Google hapo Ethiopia wako mwaka gani?
Unajua time is, eh? I think time is just an illusion. Juu sasa najua wako some time behind.
I think wako 2006. Eh?
I think hao ndio wanatumia hizo makalenda nini.
Eh.
'Cause sasa now mnaona walipata wasee wenye wameexist. Alafu akatuambia ni aje, unajua sisi tulikuwa na time yetu. Yeah.
Asili kwa gani sola?
Yeah, tukuwa rada ati ni siku gani.
Hata akina madha juzi wamekuwa wakiangalia sola. Eh. Accurate. Si ati ni mchezo na kuenjoy. Ni vile tumekuja tu global warming tukamess. Lakini ile sikujua ilikuwa inatokeaga every day.
Ile shadow.
Ai, mdhama jo, kuna time nilikuwa ocha nikaona hapa hivi ni mchezo.
Thaa 5. Tuauna ukicheki watch. Ni around your time, ni 11:20.
It's a, ni, ah,
4 anaiangalia hivi mtu wangu. 4 inaangaliwa.
eh,
So si tulikuwa tunatumia jua. Wacha niseme tulikuwa tunatumia jua.
mm. Okay.
Na seasons tulikuwa tunatumia mvua.
Mm, mm,
Tukiona tu rain imeanza tunajua hiyo ni season ingi.
mm. These are heavy rains. Mm, mm. Talking of heavy rains. Mm. Unacheki vile zimekuwa zikitandika kwanza pole kuna raya mbili zili lose life, eh? Githare, eh? Eh, kulikuwa na mudslide ama since uende ubabini maybe you don't.
Buda, sijapata hiyo ripoti lakini poleni bana wale walipoteza uhai.
Mm,
Githare si unajua is a valley. Iko na meza yanga is a valley bro.
mm, mm. Okay.
Ni shimo mtu wangu.
Mm.
Shimo la tewa.
Okay. Mishi ni mkuru. Eh?
Githare. Tumepiga hiyo story na Raya for a long time.
Mm, mm,
Ni valley na huko ndio mahali chang'aa inatoka Nairobi.
mm,
So the best chang'aa kutoka Mathare sababu ya mto.
mm,
Na pia wale watu wanapenda chang'aa pia wanakuja kukunywa huko.
mm,
So ukikunywa kuna chang'aa inaitwa Bikra.
mhm,
Bikra is the one that ijaongezwa maji.
mm,
Distillation tu, ni sukari nguru peke yake.
mm.
Hiyo imetoka.
Rangi yake ni mm.
Bado ni maji tu. So ukipiga
Bikra, eh? Bikra means virgin.
virgin, yeah.
Mm.
Ijaongezwa maji.
Mm. Mm.
So hiyo unakunywa kadogo hivi kitu kama chwani.
Mm.
So hiyo ukichapa haiwezi kushikia kwa vale mtu wangu.
Mm.
Hiyo inakuanga ni guarantee.
Mm.
Lazima utoke siaka. Zinalipukia kwa barabara unapata raia sasa imelala kwa street. Unaniangalia nini? Unajua nimetoka wapi? Kama kawaida ni vale, so wale watu wanakunywa upanda speed sana.
Mm.
Because unajua ikikubamba ukiwa down, hutaweza kupanda.
Oh, Jota Chris. Mm.
Unajua Githare ni steep mbaya.
Mm.
Hutaweza kupanda.
It's hard to come out of Githare.
Hutaweza kupanda. Madingo anakuanga tu, ai, si atateremka.
Society na kupull back.
Inakupull back.
So yeah, nani pia nani alitaja nini yako ali shout out nani usa kurecover, usa kurecover.
Ai, ai, ai. Eh? Andrew K. Chris Kim.
Chris Kim, yeah.
Chris Kim. Nishamuoji by the
Ali nini yeah.
Yeah.
Alitaja Marius.
I understand why birds fly.
Kumbuka story, yeah. Kumbuka hiyo tagline yako. Furahi ati imevunja pingu.
Understand. Mvunja pingu mtu wangu.
Understand why birds fly.
Yeah, understand.
Did you ever understand?
Eh? I understood bro. Wa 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 mzee yajo.
In what way? Mm,
Hey, hiyo kitu ilikuwa inashika.
mm,
I think hiyo ni sababu tulikuwa bado wa young, tuna experiment na alcohol.
mm, mm,
But zile experiment zote nilifanya, understand why birds fly.
mm,
Ndio maana hatutakuja kusahau.
mm,
Bro, ilikuwa ni pure value for money.
mm.
Ilikuwa ni value for money. Ushaona tei mpaka walevi wanaiogopa. Unasikia mzee anasema, "Ai, sitaanza na Marius wewe. Nimeingia kwa basa hiyo unanipatia Marius. Kwani unataka kunimaliza?" Yaani bro, tei walevi walikuwa wanakataa. Unapata umeingia sahihi yani game ya Chelsea inaenda kuanza. Nasikia patia hii na Marius. Unaambia ai, unaniitishia saa hii, acha ujinga eh. Yaani
Nataki nione first half.
ilikuwa ni saa zile uko na stress, maybe una go through something.
Mm, mm.
Ndio unaingia ai, hata Marius akuelewa.
Mm.
Hata nielewa.
Nataka ku understand.
Ah, that raya kuna kuanga na stories mob sana.
But mm, mm, okay.
Because unajua hiyo tei ilikuwa inaitwa jina yake.
Oh, that's the nini?
Yeah.
Amari alikuwa jamaa wa mtaa.
Si ndio? Hiyo ilikuwa jina yake, alikuwa anaitwa Marius.
Eh.
So kuna msee alikujaga Githare.
Eh.
Akatuambia, unajua mnajua huyo mtu vizuri nyinyi. Mnamjua nyinyi. Hadi kuna siku alikuwa kampu ya kutengeneza tei.
Eh. Mm, mm,
Tiraeli tengeneza tei mbaya. Hadi akamkalisha kwa kiti. Akampigilia msumari kwa kichwa.
mm.
Raila alikuwa anatuambia hivyo.
Ah.
Msapere. Alimkalisha chini.
Mm, mm,
Akamwambia kaa hapo. Unataka kuniharibia pesa ya kampuni. Ndiye akampigilia nail hapa.
mm. Ah.
Akamwambia unajua kutengeneza pombe wewe. Usiniharibie kazi. Kulikuwa na so many stories around that guy.
Okay. Mm,
Mpaka unajua hakuwaja kujitokeza.
Mm.
Hakuja kujitokeza tujue.
No. Of course huwezi jitokeza kama ujitokeza na illicit brew.
Eh? Eh.
So unaambiaje nini consumers wako? Unaambiaje? Eh.
Juu kila mtu alikuwa na story ya tei.
Mm.
Kila mtu ukiuliza tu wale wasi wote walikunywanga hiyo pombe back in the days, utasikia tu watu wanakwambia, ah, mimi kama kuna pombe nilisema sitakuja kugusa ni ya Marius.
Mm. Mm. Mm.
Because ni tei ilikuwa, unajua kuna ile high.
Yeah.
Unajua watu utaka kuenjoy hiyo high, si unaelewa?
Mm. Mm.
Utakai kutoka from sober to blackout bila kukua high.
Mm. Eh, pia kuwa tipsy.
So Amario ilikuwa inatoa hii zone ya high.
Mm. Mm. The middleman.
Inakuwa the middleman. Inakuwa tu umeingia saa hii, in the next 20 minutes ume blackout.
Na direct.
So ndo kuuliza ulilewa aje, huwezi explain.
Mm.
Unasema ah, niliingia nikagoga Marius.
Mm.
Kutoka hapo sikujielewa.
Nikujielewa. Mm.
So ilikuwa ni tei huwezi enjoy kuwa mlevi.
Mm.
Uta blackout.
Mm. Okay. To go back kwa floods, poleni jo. But nini yako by the way, ulikuwa mwaka wangapi?
Nani?
Mm. Nini your road to recovery. Mm.
My road to recovery ilikuwa tuseme nilianza 2016.
Mm.
2016 nikachorea lakini si mwaka yote. Nika relapse mara kama mbili and then 2017 sasa nikaacha kabisa. So 2016 nilikuwa nimewacha but nilikata tei, so si hesabiki hata kama nilikata, hata kama ni gineto tatu nne.
Okay. Mm. Mm. Unaona ilikuwa tainted.
Nilirudi nikaona ai hapana, afadhali kule nilikuwa bwana kwa kuacha tei.
Mm.
Nikarudi tena.
Mm.
Nilikata maji siku moja, nilikata maji siku mbili 2016.
Mm.
Nilikata maji siku mbili peke yake.
Mm. What was going on?
Ya kwanza,
Ama ni ile people places, nani mnajiita people places and time.
Si ni unajua, si ni raya za kawaida. Unarudia raya za kawaida, mnapiga piga story.
Mm.
Raya zinakwambia ai, kwani bia moja inaweza kuaffect here?
Hapana.
Ai we. Si hata mimi nimewacha.
Mm.
Wase, mimi nakunywa vile nilikuwa nakunywa. Ai, unaona. Unaona ai yenyewe kama pia huyu amewacha.
Era iko kopa inakuwa ati pia mimi nimeacha na kopa.
Na kwa basi ndio. Yaani yeye kulingana na yeye akunywi vile alikuwa akunywi vile alikuwa anakunywa.
Yeah. Siku hizi sijikojolei.
Ile yenye watu wanakuambia.
Hey.
Unajua kuna ile unaweza kuwa unakunywa mpaka watu waanze kuambia, "Ian, siku hizi umeacha," na bado unakunywa, lakini sasa umewacha wacha.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Unaona zinu ukunywi daily.
Mm. Okay, but we nini keep on. Keep on keeping on, eh?
Buda, mi lazima nikashikilia hapo hapo bro.
Yeah, keep on keeping on, yeah. Ndio maana wacha tungiai tudumu, eh.
Buda mi ni mtu wa Titola.
Yeah, tunua pia sinunueni kachai tu pia.
Titola, nunueni kachai bana. Mi ni mtu wa chai, mi ni mtu wa Titola bro.
Kaza you keep doing the Lord's work, eh?
Kuna raia kwanza na kuanga arifu yangu bana, anakuanga amekula moto mbaya.
Mm.
Itakuwa kiambati wa Wairimu.
Mm.
Natuambianga uliwacha pombe nini? Yaani anataka tu tukakate maji na yeye mpaka wa leo. Lakini kuna siku alinipigia akaniambia uliwacha aje? Nikamwambia unataka kuacha. Tunashinda ukiniambia tuende kwa bar. Na nakwambiaga niliwa.
Yeah.
Na unajua raia mob waka zinaanza kuenjoy.
Mm.
Usikue mama. Wamama ndio wanaogopa pombe. Unajua sasa nini?
Yeah, is that so proud of you, proud of you, man. Yeah.
Buda, 2016, kwa sababu acha niseme tu kutoka 2017.
So, 8 years now. This is the eighth year.
2016 hizo siku mbili ziliniharibia hiyo mwaka.
Mm. Mm. Okay. Like, yeah. So tuseme to many more. Sindio?
Tumeni maondo hapo.
Yeah.
So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Na another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya.
Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unabaki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu. Unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko